Wakuu wa majeshi kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC wanatarajiwa kukutana ili kuandaa mpango wa usalama wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hatua hii ni makubaliano ya mkutano wa viongozi wakuu wa nchi wanachama wa SADC na EAC dhidi ya vita vinavyoendelea mashariki mwa DRC, ambapo imesisitizwa kuwa pia kuondolewa kwa makundi ya kigeni nchini humo kutatokomeza kundi la waasi wa Kihutu la FDLR na kuondolewa kwa hatua za ulinzi za Rwanda na vikosi vya Rwanda katika eneo hilo. Shwaib Ibrahim na maelezo zaidi.
Siku moja tu baada ya viongozi wa SADC na wale wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kusisitiza kuwa suluhisho la kisiasa na kidiplomasia ndiyo njia endelevu zaidi ya kutatua mgogoro wa mashariki mwa DR Congo na kusema suluhu ya kijeshi haina nafasi kwa sasa. Upande wa raia waishio katika mkoa wa Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, ambapo vita vya M23 na jeshi la Congo vimeathiri pakubwa, wamekuwa na hisia mseto dhidi ya mazungumzo hayo.
Maana ile maongezi haitaleta suluhisho yoyote, kwa sababu kila siku wanaongeaka ya maongezi, tuviache kwanza.
Fatana na gisi waliongea ni mzuri, gisi nimeona jua bakuegemea ng'ambo fulani, lakini tunachunga.
Watusaidie sie vitu vyetu vitumike, sisi tulikuwa huku kwetu.
Kila wageni wote warudie kwao.
Ya maana ifo kumalizisha ile shida yenye inaacha wale watu wanaenda biko na mwanga damu ya watu wengine.
Katika mji wa Goma ambako kumeshuhudiwa hali ya utulivu tangu mwisho mwa juma lililopita hadi sasa, shughuli za biashara na usafirishaji barabarani ziliendelea kama kawaida, huku benki, shule pamoja na shughuli katika uwanja wa ndege wa Goma, usafirishaji kwenye ziwa Kivu zikisubiriwa kuanza leo Jumatatu. Wakati hayo yakijiri, huko Butembo, Beni na Bukavu, hali bado ni ya wasiwasi kufuatia tishio la kundi la M23 kuendelea na mapigano licha ya wito wa usitishwaji vita uliotangazwa. Nayo mashirika ya kiraia kutetea haki za binadamu yameonyesha wasiwasi wa utekelezwaji wa kile kilichoafikiwa katika mkutano wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baraka Musomba Joseph ni mmoja wa viongozi wa muungano wa mashirika hayo.
Ni mara ngapi wamekutanana, ni mara ngapi wameongea kila siku, lakini unakiafika kwa mwisho, tumeona Goma imeanguka, Kalehe, Minova imekamatika. Sasa hiyo inatubeba mpaka wapi? Kwetu sisi tunaona kama haitufaidie kitu. Tunaomba jeshi letu ipate kupiga baba M23.
Naye mratibu wa masuala ya kibinadamu Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bruno Lemarquis, amelaani kushambuliwa kwa watoa huduma za kiutu juma lililopita waliokuwa wakifanya kazi ya kutoa msaada muhimu kwa watu walio katika mazingira magumu ambao waliathiriwa na mizozo katika eneo la Rutshuru. M23 ambalo linajumuisha kabila la Watusi wanasema wanapigania haki za wachache, huku serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikisema waasi hao wanaungwa mkono na Rwanda wanatafuta kudhibiti utajiri mkubwa wa madini katika eneo la mashariki. Rais wa Rwanda Paul Kagame amekanusha mara kwa mara kushiriki katika kuunga mkono waasi hao. Mgogoro unaoendelea mashariki mwa Kongo ulianza katika miaka 1990, lakini umeongezeka kwa kasi katika miaka ya hivi karibuni, ambapo Umoja wa Mataifa unasema karibu watu 3,000 wameuawa katika mgogoro huu wa sasa.
Naam, taarifa hiyo ya mpango wa wakuu wa majeshi kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kutarajia kukutana juu ya mzozo wa mashariki mwa DRC inatuingiza moja kwa moja katika gumzo asubuhi hii, ambapo awali nimeungana kwa njia ya simu na Dr. Mohamed Maundi, mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia, na mwandishi wa BBC Leila Mohamed anayeanza kuelezea mapendekezo yaliyofikiwa kuhusiana na mzozo huo.
Suala hili la SADC kusema kwamba shughuli ya kazi kumaliza na kuondoa kundi la FDLR na kuondoa kwa majeshi ama kwa upande wa operesheni za kijeshi za Rwanda katika maeneo ambayo yako karibu na mashariki mwa DRC. Hili ni jambo ambalo sio wengi walitarajia, manake halikuwa limezungumziwa kwa kiwango kikubwa.
Dr. Maundi ni kiongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Afrika Mashariki EAC, ambapo zote DRC ni mwanachama.
Umeitaka M23 na makundi mengine yasiyo ya kiserikali kujumuishwa katika mazungumzo na majadiliano yanayoendelea kwa lengo la kutatua mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Hii itazaa nini hasa?
Ni kwamba pande ambazo zinahusika katika mgogoro huu ziweze kujumuishwa katika jitihada za kupata usuluhishi wa tatizo la mashariki ya Kongo. Sasa vikundi vinavyopigana katika Kongo ni sehemu ya tatizo la mgogoro huu. Ili uweze kupata usuluhishi wa kudumu, ushiriki wao nadhani ni muhimu. Swala la msingi sasa linalokuja ni kwa kiasi gani vikundi vinavyoendesha mapigano vitashirikishwa katika jitihada hizi za kutafuta amani ya kudumu.
Leila, Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi hakusafiri mpaka Dar es Salaam, Tanzania kuhudhuria mkutano na badala yake akamtuma waziri mkuu, huku mwenzake wa Rwanda Paul Kagame ambaye wamekuwa wakishutumiana kuhusu M23 yeye akihudhuria mwenyewe. Hii inaleta picha gani, Leila?
Wengi bado wanahisi kwamba hali ya uhusiano kati ya mataifa haya mawili jirani ni ngumu, na jinsi alivyoshirikishwa katika mkutano huu wa jana kupitia mtandao pia si mbaya vile, ila wengi walikuwa wanatarajia kwamba atafika yeye mwenyewe, lakini akamtuma mjumbe wake kumwakilisha. Ila hii leo ametoa taarifa ambayo imechapishwa katika saa moja iliyopita na kusema kwamba serikali ya DRC imekubaliana kwa kiwango kikubwa, yani 90% haswa ya walichokitaja marais wa SADC na DRC, na yeye mwenyewe anasema kwamba anataka mapigano yasitishwe mara moja na kusikuwe na masharti katika pande zozote, na pia yeye anasema kwamba kuwe na haki ama uwazo wa kupitisha msaada wa kibinadamu kwa wale ambao wanahitaji msaada mashariki mwa DRC, na kwa hivyo anataka pia kufunguliwa kwa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Goma. Haya ni mmojawapo tu ya masuala ambayo ameyataja, huku akisema amekubaliana na mkutano wa jana, ila hatutaweza kuelewa kwa kina uhasama uliopo kati ya hawa marais mawili kwa vile ambavyo yeye mwenyewe hakufika, ila kwa kiwango kikubwa ameonyesha nia kwamba anatarajia kwamba mzozo wa mashariki mwa DRC utapata suluhu.
Kwa nini M23 walivunja yale makubaliano ya awali ya usitishaji mapigano na wanaendelea kushikilia eneo la mashariki zaidi huko, Dr. Maundi?
Hii inatokana na mtazamo wa vikundi hivi. Wakati kanda hizi mbili zinashughulika na utatuzi wa tatizo lote la Kongo, vikundi ambavyo viko ndani ya Kongo, mtazamo wao ni kwamba tatizo hili sio la kikanda, tatizo hili sio la nje ya DRC. Wao wanaliona hili kama ni tatizo la ndani. Sasa kama ni tatizo la ndani, wanahitaji au wanafikiri linapaswa lishughulikie kwa mazingira ya ndani. Kwa maana hiyo ni kwamba ni serikali ya Kongo ikae na vikundi hivi vinavyopigana na serikali ya Kongo ili waweze kulitatua hili. Sasa kwa kuwa uwanja wa kidiplomasia umewekwa katika ngazi ya kikanda, wao wanaona kama ni kulichukua tatizo la ndani ya Kongo na kulipeleka nje ya mipaka ya nchi ya Kongo. Kwa mtazamo wao, wanaona hiyo pengine haiwezi kupatikana suluhu inayotakiwa kulimaliza tatizo hilo.
Wakuu wa majeshi kutoka nchi wanachama wameagizwa kukutana ndani ya siku 5 ili kuandaa mpango wa usalama wa Goma na maeneo jirani. Jukumu hili linaweza kupunguza kwa kiasi gani makali ya vita? Nikisalia nawe Dr. Maundi.
Inategemea sasa, kwa sababu kilicho muhimu cha kwanza kabisa ni yale maagizo manne ambao viongozi hawa wametoa na wakaikabidhi kamati ya viongozi wa vyombo vya ulinzi wa kanda hizi mbili, ili sasa wakae waweze kufikiria ni jinsi gani, kitu cha kwanza kwa muda mfupi ya kusimamisha mapigano, kwa sababu hili ndio moja katika mambo ya haraka ambayo inatakiwa yashughulikiwe. Na maagizo yao kwa vyombo hivi vya ulinzi yamekuwa very specific, yana ngazi tano. Moja ni hiyo ya kusimamisha mapigano bila masharti yoyote, na hilo nadhani ni muhimu. Lakini lingine ni lile la kushughulikia misaada ya kibinadamu, kwa sababu kuna watu wengi walioathirika. Kwa hilo nalo ni la pili na ni muhimu pia. Lakini la tatu ni kuja sasa na mkakati wa Usalama katika mji wa Goma ambapo moja kwa moja waathirika wengi wametokea hapo. Kwa hiyo wameagiza viongozi hilo nalo lishughulikiwe. Lakini lingine ni kufungua barabara zote zile ambazo zitasaidia sasa kupitisha misaada ya kibinadamu. Nadhani hilo nalo ni muhimu. Lakini la mwisho, maagizo yao ni hilo la kufungua uwanja wa ndege wa Goma ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwazi wa kufanya shughuli zote hizi zilizoagizwa.
Kumbuka pia wiki iliyopita Rais Chakwera alikuwa ametoa amri kwa mkuu wake wa majeshi kuyarejesha majeshi yake kutoka mashariki mwa DRC hadi Malawi. Kwa vile vile nadhani swala hilo la ni nani atakaye tuma majeshi yake kupiga jeki misheni ile ya SADC mashariki mwa DRC, manake Malawi wakiondoka watabakia tu Afrika Kusini na Tanzania, ambapo watakuwa na upungufu wa vikosi vya kuweza kukabiliana na shughuli ya kudumisha amani pale.
Tuangalie sasa huu mchakato wa mazungumzo yanayoendelea kuhusu DRC ya Luanda na Nairobi. Mchakato umeunganishwa sasa na kuwa mmoja, yani Nairobi na Luanda, ili kuimarisha ushirikiano. Suluhu itapatikana kwa jitihada za mfumo huo.
Ndiyo matarajio ya wengi. Kumbuka mchakato wa Nairobi ulikuwa umehusisha makundi yote takriban 100 na ambayo yanapigana mashariki mwa DRC pamoja na serikali. Upande wa Luanda walikuwa wamemshirikisha Rwanda moja kwa moja na serikali ya DRC. Kwa sasa mhusika mkuu ambaye hakukuwa kwa ule upande wa Nairobi ni huyu M23 ambaye ndio wengi wanasema ni sharti. Hata kanisa Katoliki na kanisa la Kianglikana hivi majuzi katika kikao chao cha Kinshasa walikuwa wamesisitiza kwamba anapaswa kuweka kwenye meza ya mazungumzo. Kwa hivyo pande zote mbili, Rais Joao Lourenco na vile vile Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta na vile vile mkutano wa marais wa SADC na EAC wamesema kwamba watahitaji kuwepo wasaidizi wengine labda kutoka Afrika ya Magharibi ama ya Kaskazini katika kamati ya wazee, labda huenda ikatoa hikma ya kutosha kuwaleta hao wote wahusika kwenye meza ya mazungumzo.
Naam, ni Leila Mohamed, mwandishi mwandamizi wa BBC, pamoja na Dr. Mohamed Maundi kama walivyozungumza nami katika gumzo. Asante msikilizaji, nikiangalia katika mtandao wa Facebook hapa unasema Hassan Chiepo, unasema unatupata vizuri kabisa kutoka kule Mozambiki. Mashaka Subi Mkonole kutoka Sengerema huku unasema vita hii ina madhara makubwa huko Kongo, waache. Lawena Nsonda wa Makongo Rosichunya Mbeya unasema kwamba hekima kubwa inapaswa kutafutwa kwa ajili ya kumaliza huo mzozo wa Kongo.